السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين، لك طائعين، إليك مخبتين منيبين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bila shaka usiku huu leo Lailatul Jum'a, ambao ni usiku wa tarehe 20 ya mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1442 Hijiria, ambao ni sawa na usiku wa tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2021 Miladia. Tutakuwa tuko katika majlisi yetu ya mwisho katika mfululizo wa majalisi 4 ambazo tulizigawa katika sehemu mbili na vikao vinne. Majlisi ya leo itabeba sehemu ya yale tuliyoyaacha katika majlisi ya jana. Kuna mambo tuliona kwamba tuyaakhirishe mpaka katika majlisi ya leo ili tuyatolee ufafanuzi wa kutosha, kisha tuyaingie yale ya leo. Lakini ilikuwa nikitafiti, nikiangalia, nikipekua hapa zile nukta ambazo nimedhamiria hasa kuzizungumza, kama nilivyoeleza awali, nikaona kuna baadhi ya nukta itabidi tuzipite kwa haraka, tusikae sana, yani tuzitaje tu kwa mara moja tupite. Sisi tubaki katika zile nukta ambazo ndio muhimili wa maudhui hii. Jana tulisimama kwenye nukta ya 4 na ya 5. Nukta ya 4 ilikuwa inazungumzia masala ya ikhtilafu al-matali. Yani kwa ufupi, hii ni moja katika yale yaliyobebwa na nukta ya 4, ambayo ni msimamo wa wale wenye kusema au tulitaja swala kwamba ikiwa watu wa mji fulani kama vile Dodoma watakapouona mwezi mwandamo, je, ni lazima kwa watu wa miji mingine kama vile Tanga, Dar es Salaam, Mbeya na miji mingine tuliyoitaja watalazimika kufunga au kufungua na mwezi huo? Tukasema pale pana misimamo mitatu.
Nimetaja miji ya karibu karibu hii, Nairobi, Dar es Salaam, Kampala, Harare, Lusaka. Lakini maneno kama hayo pia husemwa labda Moroni huko Komoro, Mogadishu Somalia, Addis Ababa na ukiendelea Cairo na miji ya mbali zaidi. Je, tutafunga mji mmoja au miji mingine itafunga kwa sababu watu wa mji fulani wameuona mwezi mwandamo? Pana kauli tatu hapo, misimamo mitatu. Msimamo wa kwanza tukasema ni ule msimamo wanaosema kuwa watalazimika watu wa miji yote kufunga au kufungua na mwezi huo endapo taarifa ya kuandama kwa mwezi imewafikia. Tukaeleza waliosimama kwenye kauli hii kwamba ndio kauli ya al-Imamu Malik, ndio kauli ya al-Imamu Ash-Shafi'i, ndio kauli ya al-Imamu Al-Layth ibn Sa'd, ndio kauli ya al-Imam Ahmad, ndio kauli ya Abu Hanifa. Al-Imamu An-Nawawi ametaja wazi, amewataja, amemtaja Al-Layth ibn Sa'd, akamtaja Ash-Shafi'i na Ahmad. Kisha akasema naona pia huo ndio msimamo wa Al-Madani, yani Imamu Malik, wal-Kufi, anamkusudia Abu Hanifa, kwamba huu ndio msimamo wao. Pia tukasema msimamo huu umekusanya au umebebwa na kundi la maulama almuhaqiqun, wa maulama wenye kuyahakiki masala kwa dalili zake, kama vile Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengineo tuliowataja, na wana hoja yao katika hilo. Kwa tukahoji pale, je, bado itabakia kuwa kauli hii ni ya upotoshaji kama anavyodai hilo Abu Eid na anavyotaka kuwaaminisha Waislamu kwamba kauli hii ni kauli ya upotoshaji, na kila anayesema kauli hii ni mpotoshaji? Utayapeleka wapi masala haya? Na vitabu vimeeleza tayari, na khilafu iko tangu hapo zamani. Kwa hiyo hili anatakiwa alitolee ufafanuzi. Pia yeye akazungumzia suala la kutekelezeka, kwamba jambo hili halitekelezeki. Halitekelezeki vipi? Kwa sababu taarifa taibu, Uislamu unakwenda na hali, yani Uislamu ulivyo ni wenye kusilihi kwa kila wakati na kila zama na kila mahali. Lisilowezekana miaka 20 iliyopita litawezekana pengine leo. Na Uislamu unakwenda na maadamu mambo hayo hayapingani na misingi madhubuti ya Uislamu, zile thawabit. Na ndio maana kuna uwanja mpana wa mujtahidun katika kila zama kutokana na masaili mapya yanayotokea katika ulimwengu wa Kiislamu. Kweli jambo liko, tukataja hali hiyo. Lakini pia msimamo wa pili wakasema kwamba haitawalazimu watu wa mji mwingine kufunga wala kufungua, isipokuwa kama utathibiti mwezi, alafu kukawa kuna amirul mu'minin, khalifa, al-imamu al-a'zam, mtawala ambaye ndio anatawala dola zote, nikawa yeye ndiye mtawala wa Waislamu, dola ya Kiislamu, yeye ndiye khalifa. Yeye akiwatangazia Waislamu kesho ni Ramadhani, basi itakuwa kesho ni Ramadhani kwa wote ambao taarifa hiyo imewafikia. Huu ni msimamo wa pili. Kesho ni Shawwal, Eid mosi, mfungo mosi na Eid imefika, watu wote watafungua. Kesho ni tarehe 1 Dhulhijja. Hivyo hii ni kauli ya pili na imetajwa, wameitaja maulama katika vitabu vyao. Hiyo Fathul Bari ambayo ulikuwa uko nayo hapo, ukirejea juzu ya 4 utayakuta masala haya yametajwa na Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Huu ni msimamo wa pili juu ya ile swali tulilouliza. Msimamo wa tatu ni msimamo wa wanaosema kwamba ikiwa miji itakaribiana basi itakuwa hukumu yao ni moja, kwa maana watafunga au kufungua pamoja, mwandamo wao utakuwa ni mmoja ikikurubiana. Sasa wanawachuoni, Al-Hafidh pia amelitaja hilo kwamba katika huku kukurubiana na huu umbali na ukaribu huu unakusudiwa nini? Umbali na ukaribu.
Pakatoka kauli tofauti tofauti pale, mimi nimezitaja baadhi yake. Kuna wanaosema kwamba kitakachozingatiwa ni ikhtilafu al-matali', matla'i ya mji huu na matla'i ya mji ule yakitofautiana, basi kila watu na mwezi wao, yakiwa ni mamoja, ikiwa kuna ittihadu al-matali', miji hiyo basi itashirikiana katika mwandamo huo. Nikasema pale, mwajua ikhtilafu al-matali' ni nini, dude gani? Nikasema lugha kama hiyo, si katika kutweza, lakini pengine mtu akawa kwani hii matali ni nini? Kwa hiyo kuna haja leo kuizungumza kidogo tu, kuipa nafasi ili mtu afahamu kitu gani kinachoelezewa. Haya, pakatoka kauli mbili hapo, kama hiyo masala ya ikhtilafu al-matali, masala ya kwamba miji ikiwa karibu basi au ikiwa mbali, pana kauli mbili. Kuna kauli inayosema ya kwamba hawa watakuwa kila mmoja na mwandamo wao, lakini kwenye hilo hilo pia kuna waliosema ya kwamba watafunga kwa mwandamo mmoja. Kauli hii ikanasibishwa na Ash-Shafi'i vile vile rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa suali la matla', neno matla', matla'u au neno matali', tunasema ikhtilafu al-matali'. Matali' ni wingi, ni jamu au wingi wa neno matla'u, na matla'u katika lugha ya Kiarabu yatokana na fi'li tala'a yatlu'u, amechomoza, anachomoza. Kwa hiyo ikiwa matla'u maana yake ni masdarun mimiyun, kuchomoza, unaweza kusema hivyo, au ikawa ni ismu makanin, matla'un, yani mahali pa kuchomoza, mahali linapochomoza jua, ha? Mahali unapochomoza mwezi, matla'u rajul, mahali alipochomozea mtu pale, ismu makan. Pia inaweza ikawa ismu zaman kwa maana wakati wa kuchomoza. Sasa hapa panapokusudiwa hasa ni mahali pa kuchomoza jua au kuchomoza mwezi, ha? Mahali, wakati, kwamba ikhtilafu al-matali, kutofautiana mahali pa kuchomoza mwezi, la kutofautiana wakati wa kuchomoza mwezi, kwa itakuwa ni ismu zamani, wakati wa kuchomoza mwezi. Sasa ikisemwa ikhtilafu al-matali, kutofautiana mwahala pa kuchomoza mwezi, kutofautiana nyakati za kuchomoza mwezi, kutofautiana nyakati za kuchomoza mwezi, kwamba hawa na wakati wao na hawa wakati wao, ndio mambo ikhtilafu al-matali. Na ittihadu al-matali, kuwa mamoja yale machomozo ya mwezi kwa wakati wa kwamba hawa watu hawa kwa walivyo wakati wao kuchomoza mwezi ni mmoja, kuna ittihadu al-matali. Je, hilo linathibitika vipi? Kwa sababu haya ni maneno yalikuwa yakisemwa tu katika vitabu, mara nyingi hayatajwi mpaka hivi karibuni, miaka ambayo si mingi, baadhi ya wanawachuoni wa elimu ya falak, yani wale sisemi falak kwa maana elimu ya uganga, wakatafsiri kwamba waganga wa kienyeji walikusanyika, la, na kusudia wale wataalamu wa mambo ya anga na mwenendo wa jua na nyota, masala ya ilmu tasyir, ha? Walikaa wakajaribu kupima, wakaleta vipimo vikaonyesha ya kwamba kuna uwezekano kwa watu waliokuwa wametofautiana kwa masafa ya maili 500 kuwa maslahi yao ni tofauti, kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kukiwa kuna umbali wa maili 500, basi hao maslahi yao ni tofauti. Walikaa wakayazungumza haya. Kwa hiyo kuna tofauti katika hilo, yani katika kuchomoza au wakati wa kutokeza mwezi muandamo. Umeelewa? Kwa hesabu za haraka haraka, ukitaka kujua wingi wa, yani umbali wa maili 500, maili moja ni sawasawa na kilomita 1.6, si ndio? Kilomita 1.6, yani mita 1600 ndiyo ni kilomita moja ambayo ni sawasawa na maili moja. Sasa 500 au 100, 1.6 ukizidisha mara 500 utapata kilomita 800. Kilomita 800 ni kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora. Pana 810 na ngapi bwana? Kama 810 na kitu au 24 kitu kama sijasahau. Kwa hiyo Dar es Salaam na Tabora kuna ikhtilafu al-matali. Watu wa Dar es Salaam hawatafunga na mwezi wa Tabora, na watu wa Tabora hawatafunga na mwezi wa Dar es Salaam. Yaani nakusudia hiyo Dar es Salaam kupitia njia ya Itigi ndio kilomita hizo 800 na. Mnanielewa? Sasa sijakwambia kwenda Kahama au kwenda Shinyanga, Shinyanga karibu 900 na kitu. Kwenda Bukoba ambao ni 1000 na mia ngapi huko. Mnanielewa? Kwa hiyo sehemu hizo zote ukiangalia kuna umbali wa ikhtilafu al-matali, wa kutofautiana matlai, kwa sababu ni zaidi ya maili 500. Ni zaidi ya maili 500. Sasa jambo likienda namna hiyo tutadhibiti vipi? Tukienda na msimamo huo kwamba makusudio hasa ni matlai ya mwezi ndiyo yanayozingatiwa. Kama yakiwa ni mamoja watu watafunga pamoja, yakiwa ni tofauti tutafunga tofauti. Kadhalika kufungua tutafungua tofauti. Au mtaongeza jambo jingine, lakini mipaka nchi yetu ni moja. Kama jana nadhani niligusia hili jambo, suala la alhududu asiyasiya, mipaka ya kisiasa ambayo imewekwa na mkoloni. Hili jambo halijatajwa katika vitabu vya kisheria, vitabu vya ilmu, kwamba watu wa nchi fulani, alafu ikatajwa ile mipaka mipya ya kisasa kwamba nchi hii na hii ni nchi mbali. Ikawa kwa mfano ile ya zamani kwamba Mombasa ni Zanzibar, ni uhaini kusema hivyo. Sasa ya Mombasa yafunga na Nairobi badala ya kuwa Mombasa yafunga na Zanzibar, kwa sababu ya mpaka uliowekwa mwaka 1884, lakini mipaka ya 1884 baada ya Berlin Conference ndio mipaka hii imewekwa. Kabla ya hapo ilikuwa hakuna hivyo. Sasa ukilitafiti au ukilitazama suala hili katika vitabu vya kielimu, hulikuti kwamba kila watu wa nchi watakuwa na mwandamo wao. Manake ukilitazama mathalan kama nchi ya Saudia asli, sehemu ya kaskazini ni sehemu katika Sham, Tabuk, na miji mingi iliyo katika sehemu ya kusini ni sehemu katika Yaman, na hili linafahamika, na nchi nyingi ziko namna hiyo. Lakini baada ya ule mgawanyo sasa, huyu kapewa kubwa, huyu kapewa kidogo, yule kazidishiwa sana, huyu kapunjwa sana, basi mtagawana hapa, nyinyi mtachukua sehemu hii na wengine watachukua sehemu hii, kwamba hili ziwa moja liko nchi tatu au liko nchi mbili, nyinyi lenu na nyinyi pia, ili watu wanufaike. Mgawanyo wa aina hiyo. Sasa katika sheria ya Kiislamu jambo hili halipo, halijatajwa. Kwa ufupi niseme lugha ya kufunga maneno kwamba mimi sijaliona, pengine wenzetu wameliona kwamba lipo limetajwa kwenye vitabu, kwa sababu elimu ni bahari. Kwa hiyo Sheikh Abu Idi atakuja kulieleza hili katika mambo muhimu sana ya kuyaelezea, moja ajalieleze hili. Mazingatio ni matla, yani ikhtilafu al-matali' na ittihadu al-matali', au mazingatio ni mipaka ya nchi iliyowekwa na wakoloni. Kama ni hilo, tunahitaji ilmu na ufafanuzi wake ukoje. Na kama ikhtilafu al-matali' itabidi ndani ya nchi yetu hii tufunge vipande vipande, wengine watangulie, wengine wachelewe, kwa sababu ikhtilafu ya matali. Haiwezekani mtu aliyeko Kigoma au yuko Geita katika nchi hii afunge Na mwezi ulionekana Makondeko, haiwezekani. Pana kilomita ngapi? Haiwezekani, kwa sababu kuna ikhtilafu al-matalih. Au mtu yuko Mbeya, Chunya huko, haiwezekani kwa matali afunge na mwezi ulionekana Wete Pemba, kwa sababu matla ziko tofauti, yeye asubiri tu matla yake. Alafu wakati huo huo ikawa huo mwezi ulionekana Wete Pemba, yule aliyeko Wasini Kenya, kwa sababu kwao bado, ikawa yeye hafungi na mwezi ule. Wasini hapa, Wasini iko South Coast ya Kenya, Mombasa huku karibu na mitaa ya Lungalunga, kisiwa kule Wasini Island, sehemu za Shimoni kule. Kwa hiyo mtu wa kule ambaye yeye Wete ni karibu na yeye, lakini kwa sababu ya mpaka uliowekwa pale Lungalunga hawezi kufunga na mwezi wa Pemba. Mtu wa Chunya afunge na mwezi wa Pemba kwa sababu umetangazwa kwenye redio. Ndio maana ikhtilafu al-matali. Au kuna kitu kingine cha ziada hapo? Kama kipo cha ziada ndio kielezwe ni kitu gani hicho na kimetajwa wapi. Kama hoja ni mamlaka, inatajwa al-Imamu al-A'zam, yani Amirul Mu'minin, ndiye aliye na mamlaka ya kuwatangazia Waislamu wote dunia nzima. Kwa hiyo kile atakayemfikia taarifa, basi mwezi ule au taarifa ile ataifanyia kazi. Hilo ndio linalotajwa kwenye vitabu. Naifafanua nukta hii kwa sababu hayo yatakokuja hapo mbeleni katika masala ya Arafa yanaitegemea zaidi nukta hii. Kwa hiyo kuna wengine wanasema inayozingatiwa ni masafa ya kukusuru swala. Kauli hii nadhani Sheikh Muhammad Idi hawezi kuikubali na yeye. Masafa ya kukusuru swala ni mafupi sana, na itabidi kila mkoa wafunge na mwezi wao, bali wakati mwingine kila wilaya. Haiwezekani mtu aliyeko Pangani afunge na mtu aliyeko Kilindi, haiwezekani. Tayari itakuwa kuna kila watu na ni masafa ya safari hayo. Yaani utoke Pangani uende mpaka upite Kwediboma, uende mpaka ufike Kilindi, ni safari ndogo. Aliyetoka hapa Tanga kwenda Dar es Salaam kashafika. Kwa hiyo kuna haja ya kulitazama hili, nadhani yeye pia halikubali hili. Na wengine wanasema ni hali ya miji tu, juu na chini, hili pia nadhani halina uzito wowote. Sasa turudi hawa watu wanaosema hivi. Nikisema watu msije mkaona tu ni watu wa mtaani, maulama, lakini wamekinzana kwenye mitazamo hii. Hawa wanaosema hivi hoja yao ni nini? Tukasema hawa wote wameegemea kwenye hadithi inayoitwa hadithi ya Ibn Abbas inayoelezea masimulizi ya Kuraib. Masimulizi ya Kuraib. Kuraib amefanya nini? Katika hadithi katika Sahih Muslim, Sahih Imam Muslim, anaelezea kwamba Umm al-Fadl radhiyallahu ta'ala anha alimtuma Kuraib kwenda mji wa Sham. Nataka mfahamu kwamba huko Sham ndio ilikuwa makao makuu ya serikali au dola ya Kiislamu, al-Khilafa ya Kiislamu ambayo ilikuwa iko chini ya Muawiya bin Abi Sufyan. Makao makuu yake yalikuwa ni katika nchi ya Sham au miji ya Sham, bilkhusus Dimashq. Kwa Kiarabu wanaita Dimashq. Nini maana Dimashq? Damascus. Alikwenda kule Kuraib. Watu wa Shamu ambao ndio makao makuu ya nchi, wao waliuona mwezi mwandamo usiku wa kuamkia Ijumaa, kama hivi leo Alhamisi kuamkia Ijumaa, waliuona mwezi mwandamo, wakaanza kufunga siku ya Ijumaa. Wakati watu wa Madina, ambapo ndipo alipokuwa Abdullah ibn Abbas, waliuona Lailatu Sabt, usiku wa kuamkia Jumamosi. Kwa hiyo wakaanza kufunga siku ya Jumamosi. Aliporudi Kuraibu kutoka Sham akafika Madina pale, alipokutana na Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Na hali ya kuwa Ramadhani inakwenda mwisho mwisho. Walipokutana akamuuliza, baada ya mingine iliyopita, kini hadithi inaeleza au kisa kinaeleza kwamba walipokutana akamuuliza, mata raaitumul hilala, lini mliuona mwezi mwandamo? Kuraibu akajibu, watu wa Sham au tumeuona mwezi mwandamo Lailatul Jumua, usiku wa kuamkia Ijumaa. Watu wameuona wakafunga, na amefunga Muawiya radhiyallahu anhu. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akamwambia Kuraib, lakini sisi tumeuona usiku wa Jumamosi, kwa hiyo hatutaacha sisi kuendelea kufunga, sisi tutaendelea kufunga mpaka tuuone au tukamilishe siku 30. Kuraibu akamuuliza, awala taktafi biruyati Muawiyata wa siyami, kwani wewe Ibn Abbas hutosheki na kuuona huu mwezi Muawiya, kuwa Muawiya ameuona mwezi huu ambaye ndiye kiongozi wetu sisi, na kufunga kwamba yeye amefunga na kufunga kwake? Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akasema la. Hapa watu katika mijadala hii ambayo mwezi ukifuatilia tangu zamani wakawa wanachuana hapa. Hao jamaa wa Ansari Sunna wakawa wameshikilia kwamba la, kwa maana la natosheka. Wengine wanasema la sitosheki. Kila mmoja akaitafsiri la anavyojua yeye. Lakini kwa ufupi jamaa zetu walikuwa wamekwenda siko. Hapa la ina maana kwamba sitosheki. Na ndio ukiangalia utaratibu na mweko wa lugha ya Kiarabu haiwezi kuwa la natosheka. Sitosheki mimi, sijatosheka. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na kama hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo aliposema na kama hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, pakazua mijadala mingi katika vitabu vya ilmu. Vipi alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wengine wasema ametuamrisha kwa maana natosheka, na hivi kutosheka ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatafsiri hivyo. Wale wanaosema kwamba sitosheki na hivi kutokutosheka ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimeipa nguvu hii kauli ya pili ambayo watu wanaosema, ambayo ndio kwa umu mwenye miji yetu, ni kwamba ni kauli imeshikwa na ahlul bid'ah wal ahwa. Hawa katika usawa kwenye kauli hii katika kuitafsiri, kwa sababu ndivyo ilivyoshereheshwa na ahlul ilm wote. Ukirejea shuruhati za ilmu zote, hakuna anayesema kama wanavyosema hawa jamaa zetu, jamaa wa Ansar. Hakuna anayesema hivyo. Wao tu wameamua kufikiria wakasema namna hiyo. Sasa alhaqu yuqal, kama tutafuta ushindi na sisi tungeegemea upande huu tukaminyana hapa hapa kwamba Ibn Abbas ametosheka, alafu ubishi ukawaendelea tu. Lakini hatuko katika swala la ubishi tu, hata kuielezea haki ni ipi kwa mujibu wa dalili zake. Na siku zote mtu anatakiwa usimame katika msimamo huu, usitafute kitu cha kukuunga mkono wewe, hata kama ni dhaifu ukakiegemea, hata siku moja usifanye, utafeli katika jambo lako, hutabarikiwa katika dawa yako na elimu yako. Lile la haki liseme, hiyo ndio sawa. Kwa hiyo Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma hakutosheka suala la kwamba hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndimeleta mzozo katika vitabu vya ilmu. Ash-Shawkani ameeleza na wengineo wakaleta maelezo mengi kabisa, kwa sababu katika watu waliozungumza masala ya mwezi kwa upana ni Shawkani, miongoni mwa hao ni Ash-Shawkani, na ameandika kitabu maalum hasa kuhusu masala ya ikhtilafu al-matali, na ndio maana kila mara namtaja. Wengine wakasema muradi pale, kwa nini Ibn Abbas alikataa kusema? Kwa sababu ni khabarul wahid, ni habari ya mtu mmoja tu, kwa hiyo hakuweza kuikubali. Na kuandama Ramadhani, kuandama mwezi wa mfunguo mosi kuingia katika Idi hakuthibiti isipokuwa kwa ushahidi wa watu wawili, lakini si kauli yenye nguvu.
Pia wakasema kwamba ni jitihadi tu ya Ibn Abbas, wal hujjatu fil marfu'i, ni jitihadi ya Ibn Abbas tu, hoja iko katika hadithi marufuu. Kwa hiyo hadithi marufuu iko, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, na hii ni khitabun amun li jamii almuslimin. Kwa hiyo hujja iko hapa, si kwenye jitihadi ya Ibn Abbas. Lakini Ibn Abbas si jitihadi yake pale, kwa sababu hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni sigha lenye kuonyesha kwamba hadithi marufuu. Kauli ya sahaba akisema mina sunnati kadha au umirna bikadha ni marufuu hukman. Hivi ndivyo wanavyoeleza watu wa hadithi. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala masala haya ameelezea. Nitasoma baadhi ya sehemu katika maelezo yake juu ya kipengele hiki kwenye kitabu chake Tamamul Minna. Nimekuja nacho kwa sababu kauli kama hiyo pia ametanguliwa naye na baadhi ya wanaochuoni. Tamamul Minna fi ta'liq ala fiqh sunna. Sasa wale wanaosema kwamba hakutosheka kwa sababu hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwauliza ametuamrisha vipi sisi? Kwamba kila watu wa mji wafunge na mwezi wao. Kila watu wa mji wafunge na mwezi wao. Nini maana ya mji? Mbeya ni mji, Iringa ni mji, Songea ni mji, sawa? Moshi ni mji, Arusha ni mji, Tanga ni mji, Dar es Salaam ni mji. Mnakusudia nini kila watu wa mji wafunge na mwezi wao? Ndio maana hii, kwa sababu mtawala ni mmoja, pesa moja, umla yao ni moja, na mtawala mmoja Muawiya. Na kutoka Madina mpaka kufika Sham, Dimashq, tukisema ni kilomita nyingi basi ni 1000. Lakini mtawala ni huyu mmoja, nchi ni hii moja, iko chini ya Muawiya bin Abi Sufyan. Je, twende na msimamo huu tuwaambie watu wa Bagamoyo fungeni na mwezi wenu, na watu wa Maswa fungeni na mwezi wenu, Bariadi huko nyinyi kuwe na mwezi wenu. Lakini sasa rais mmoja, mufti mmoja, kadhi mmoja, basi kila watu wa mji na mwezi wao. Mbona kule Shamu na Hijazi kiongozi mmoja na kila watu walikuwa na mwezi wao? Na Ibn Abbas sema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo watu wanatakiwa waijadili nukta hii kwamba kitu gani kilichomzuia Abdullah ibn Abbas aeleze kwamba hakukubaliana na mwezi ule, kwamba hata ufanyie kazi mwezi ule mpaka watakapouona mwezi wao Madina au watakapokamilisha siku 30. Kitu gani? Ni umbali wa masafa, ikhtilafu za matali, utofauti wa miji, utofauti wa tawala? La. Kwa sababu haya yote ukiyaleta utakuta tunajikanganya sisi wenyewe huku. Kuna mkanganyiko na hakuna sababu yoyote. Kwa mfano kuna kwa kamati ya mwezi sasa, na nyinyi mwazingatie kila watu wa mji na mwezi wao, eti mwakaa kwenye kamati ya mwezi mwasubiri simu, watu wapige simu, vipi huko? Kwamba huku bado. Yuko wapi huyo? Katavi pengine. Wao na mwezi wao, sisi tusiwaulize. Twapiga simu Komoro, vipi mufti huko? Mwezi umeuona? Sisi bado. Kwa nini tusitafute mwezi kule? Kwa sababu hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa tafsiri yenu. Lakini nataka mfahamu kwamba Madina na Sham ni nchi hii, wakati huo ni nchi moja. Nikisema nchi moja kwa maana iko chini ya kiongozi mmoja, umla yao ni moja. Gavana aliyeko Madina amewekwa na huyo Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu, ndiye alimweka pale, ndio kiongozi wa watu wa Madina. Hivyo hivyo Iraqi na sehemu nyingine. Lakini Ibn Abbas akasema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa msikilizeni Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala anavyosema. Sisemi au simnukuu kwa sababu ni Sheikh Al-Albani, la, nanukuu kwa sababu ameleta hujja, na pengine alitangulia akatangulia akatangulia akaleta maneno yasiyafikiane na dalili, aliyekuja baadaye akaafiki katika dalili. Ile jambo linafahamika katika vitabu vya ilmu. Sasa anasema walaalla alaqwa, na huenda ikawa iliyokuwa na nguvu zaidi, an yuqala, ni kusemwa, inna hadith ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hakika ile hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, warada fi man sama ala ru'yati baladihi, imekuja kumuhusu yule aliyefunga kwa kuuona mwezi wa mji wake, kwa kuonekana mwezi wa mji wake. Thumma balaghahu fi athnai ramadana annahum ra'aw alhilala fi baladin akhar qablahu biyawmin, kisha ikamfikia yeye habari katikati ya Ramadhani kwamba hao wametoa miji mingine wameuona mwezi muandamo katika huo mji mwingine kabla ya mji huo kwa siku moja. Yani uko katikati ya Ramadhani, tuko Ramadhani ya 15, mtu akwambia baba, jua leo mko Ramadhani ya ngapi? Ah, tuko Ramadhani ya 6 leo. Ah, basi kule Mali Timbuktu watu waliuona mwezi kabla ya hapo, na leo ni Ramadhani ya 7. Unanielewa? Senegal watu waliuona mwezi kabla ya hapa Tanzania kwa siku moja. Leo wako Ramadhani ya 7, nyinyi mko Ramadhani ya 6, tabidi mlipe. La, hakadha amarana Rasulullah. Sisi tutaendelea kufunga mpaka tuone au tukamilishe 30. Na hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema hii dalili hii inamuhusu yule ambaye amefunga kwa kuona mwezi wa mji wake, kisha ikamfikia yeye taarifa katikati ya Ramadhani kwamba watu wa miji mingine wameuona mwezi kabla yao kwa siku moja. Fa fi hadhihi alhala yastamiru fi siyami ma'a ahli baladihi hatta yukammilu 30. Katika hali kama hii ataendelea na kufunga pamoja na watu wa mjini kwake mpaka wakamilishe siku 30, au yarau hilalahum, au wauone muandamo wao. Wabidhalika yazulu alishkalu, na kwa hilo au kwa kufanya hivyo itaondoka ishkali. Hivi ndivyo inavyofahamika hadithi ya Kurayb, lakini haina maana kwamba kila mji utafunga na mwezi wake. Kama ikiwa ni hivyo, basi sisi tunavyofanya hatuifanyii kazi hadithi ya Kurayb. Ilitakiwa kama wewe uko Dodoma au uko Dar es Salaam, usichukue habari za mwezi wa watu walioko Mtwara, usichukue wala usiulize hizo habari, wala usichukue habari za watu wa mji mwingine. Sikwambii Kenya au Uganda au Rwanda au Burundi au Komoro au wapi. Umeelewana? Kwa hiyo hadithi ya Ibn Abbas haiwaungi mkono kwa katika huu mzozo tunaozungumzia kabisa. Na kama yawaunga mkono, Abu Idi atakuja kujibu hapa maswali haya yote niliyoyauliza, kama kila watu wa mji na mwezi wao. Je, watu wa Tabora hawatafunga na mwezi wa watu wa Dar es Salaam? Ndio hivyo, hawaambieni watu huku mwezi ukitangazwa, hata ukitangazwa na BAKWATA, msikubali, kila watu na mwezi wao. Waambieni ndio hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbona hili alifanyiwi kazi? Ah, wajua hii ni nchi moja, ndio ile kule sasa pia ni nchi moja, mtawala huyu mmoja, Muawiya ibn Abi Sufyana. Haya, baada ya kuieleza haya na sisi kufahamu kwamba hoja hii ya watu wanaosema kila watu wa miji na mwezi wao Ni hoja iko tangu zamani, yani kwa kuzingatia matlai, lakini hivi sasa kwa wenye kuidandia hawaifanyii kazi, wanaoishikilia ambao sisi tutapishana nao katika mitazamo hii hawaifanyii kazi, kwa sababu hawaachi watu kila miji na mwezi wao, kwa sababu ikhtilafu za matlai zinatokea. Wanasema watu wa falaki wa zama hizi kwa umbali, miji iliyo umbali wa maili 500, na ndani ya nchi yetu hii kuna miji mingi iko umbali wa zaidi ya maili hizo 500. Tunasema maili 500 ni sawasawa na kilomita 800. Maili 500 ni sawa na kilomita 800. Sasa mimi nataka tuondoke katika nukta hiyo. Kuna baadhi ya nukta. Sasa mimi nataka tuondoke katika nukta hiyo. Kuna baadhi ya nukta itabidi tuziache hapo. Twende katika nukta ya Arafa. Alafu hizo nyingine tuziweke nyuma kidogo, tukizipatia wasaa tuzizungumze. Hapa kwenye Arafa, je, kuna mafungamano yoyote baina ya saumu ya Arafa na kisimamo cha Arafa? Na Arafa ni lini? Tunapolizungumzia suala la Arafa, mimi nataka nirudi nyuma kidogo nielezee kitu gani kilinisukuma kumjibu Abu Eid hapo nyuma. Abu Eid ni muda mrefu sasa huwa anatamba mjini na suala la mwezi mwandamo pamoja na saumu ya Arafa, akipita huko akitamba mwezi, pengine akazungumza na watu tofauti tofauti au akajadiliana nao. Masala ya kujadiliana, inawezekana hata wewe ukajadiliana na mtu pengine huna elimu ya hivyo, lakini ukamshinda yule mtu kwa kuwa haikuwa hadhiri wakati ule katika masala yale, au hajajiandaa vizuri, hajayasoma vizuri. Na kwetu katika miji yetu kuna tatizo la kwamba mtu anaweza akasimamia jambo na akalikitia ubishi hata kama hajalifanyia utafiti, akabishana tu na akaamua kuifanya jambo lolote lile kuwa ni hujja hata kama si hujja. Hii tabia ipo, na ukisikiliza mijadala mingi utakutana na hali hizi. Kwa hiyo pengine ukakutana na mtu wa aina hiyo ukamshinda wa kwanza, akaja wa pili ukamshinda, ukaja wa tatu, mpaka watu 10 ukawashinda. Nafsi yako inaweza kukupa ghurur, kuona kwamba kumbe katika hili mimi siwezekani, mimi kiboko yao. Inawezekana likawa namna hiyo. Sasa huyu bwana muda mrefu alikuwa akilizungumza hili jambo mpaka akafikia kudai kwamba hakuna mafungamano au hakuna mahusiano baina ya kufunga Arafa na kisimamo cha Arafa, ni vitu viwili tofauti. Huu ni msimamo wa karibuni tu, msimamo wa bid'a. Ametamka hivyo. Kuna mahusiano kabisa, ni vitu viwili tofauti. Mimi nilimjibu kupitia khutba na nadhani pia nilifanya muhadhara kama sijasahau. Sasa katika mtiririko wa maneno yake aliyokuwa akiyazungumza huko nyuma, ambayo sasa mimi nataka kuyajibu, alafu tuje kwenye nukta za sasa ambazo nyingi zitakuwa zitajibiwa kwa yale ambayo ameyazungumza hapo nyuma. Katika maneno aliyozungumza anasema, mnawaambia nini Waislamu wanaoishi katika nchi ambazo mchana wa Saudi Arabia wao kwao ni usiku? Yeye alizungumza nukta hiyo. Si wataka kuna mahusiano baina ya saumu ya Arafa na kisimamo cha Arafa? Sasa kuna baadhi ya nchi wakati watu wako pale Arafa, wamesimama Arafa, wao kwao ni usiku. Mtawaambia nini watu hao?
Swali la msingi, mnawaambia nini Waislamu wanaoishi katika nchi ambazo mchana wa Saudi Arabia kwa wao ni usiku? Mnawaambia nini? Kwa sababu Uislamu ni dini ya dunia nzima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nasi amma.
Ilikuwa mitume huko nyuma, mtume anapelekwa kwa watu wake tu maalum, lakini mimi nimepelekwa kwa watu wote. Kwa saumu ya Arafa atakiwa kila Muislamu popote imhusu kuifunga. Je, yule mtu ambaye kwake yeye wakati wa mchana wa Saudi Arabia mahujaji wako Arafa, yeye kwake ni usiku wa siku ya mbele anaamkia Idi, na huyu mwingine huku ni usiku wa kuamkia ile mwezi 9. Mashekhe wote sita watano katika ile klipu hawawaambii Waislamu wa nchi hizo wanafunga namna gani. Kwa ajili hiyo ni upotoshaji. Kwa sababu swali la kwanza, mnawaambia nini wale Waislamu ambao wanaishi katika nchi ambazo mchana wa Saudi Arabia kwa wao ni usiku? Mnawaambia nini?
Umeelewa hoja yake? Kuonyesha kwamba hakuna mahusiano. Hii shikeni. Pia akasema mnapowaambia watu kuwa saumu ya Arafa inatakiwa iwafikiane na wale mahujaji walioko Makka. Sasa kwa nini Arafa ianze baada ya zawali? Kwa nini Arafa ianze baada ya zawali na saumu ianze alfajiri? Na hali ya kuwa wakianza kufunga alfajiri kule Arafa bado, je, wanalipwa? Kauli hii alizungumza katika maneno yake, anasema na kama wanalipwa, je, wanalipwaje kikiwa hicho wanachokifungia hakijaanza kufanya kazi? Basi huo ni upotoshaji.
Lakini pili, mnawaambia nini Waislamu kama hii saumu imeletwa kwa ajili ya kuwaunga mkono mahujaji? Kwa nini Arafa fiqhi inasema ianze baada zawal na saumu inaanza alfajiri? Kwa nini hamwaambii Waislamu hii saumu inaofungwa alfajiri mpaka inafika adhuhuri ndio mahujaji wapo katika wukufu bi Arafati kwa mujibu wa sheria? Suala la kama mahujaji wamewahi kwa sababu ya usafiri tu, kwa dhiki ya usafiri, lakini kwa mujibu wa maelekezo ya sheria na hata mwenye Mughni huyu hapa ameeleza kabisa, Al-Mughni fi fiqhi al-hajj wal umra, ameeleza katika ukurasa 246 asema yabda'u min zawali shamsi yauma arafata ila tulu'i al-fajri yawma nahri. Kwa hiyo inaanza ile wukufu Arafa tangu kupinduka jua kwa siku ya Arafa mpaka kuchimbuka alfajiri siku ya Idi. Wabidhalika qala jumhuru ahli alilmi, na kwa hilo wamesema jumhuri ya wanawachuoni. Je, mnapowaambia watu kwamba kisimamo hasa saumu hasa ya Arafa iwafikiane na wale mahujaji kusimama, tukadirie wale ambao wako maeneo yale kweli wamefunga, lakini wanaanza alfajiri. Wakianza alfajiri Arafa bado, je, wanalipwa? Na kama wanalipwa, wanalipwaje wakati hicho wanachokifungia hakijaanza kufanya kazi? Huo ni upotoshaji, tunawaomba waurekebishe upotoshaji ule.
Sasa tutamuuliza, ulikuwa makini wakati wa kuhoji maswali haya? Kwa maana wajenga hoja ukiwa waona kwamba ni hoja? Jawabu ni kwamba kwa ufupi, hii ni hoja dhaifu sana. Ukiwa umepewa maarifa tu ya kawaida, wachilia mbali kuwa umesoma una elimu, wewe mtu wa kawaida tu unaifuatilia mambo, umekaa darasa, umekaa hivi, yani wafuatilia jambo la dini yako, waweza kumjibu shekhe huyu mkubwa kwa hoja nyepesi kabisa na akashindwa kujibu, kwa sababu hoja yake ni dhaifu mno, haina uwezo, haina mashiko yote. Nadhani hakukaa akatafakari kwa kina kwamba azungumze kitu gani, yeye ameamua kuvurumiza tu. Nataka nijibu kiakili kwanza kidogo, lakini msicheke. Sisi twafunga siku ya Jumatatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu saumu siku kufunga siku ya Jumatatu alisemaje? Kwa sababu ni siku ambayo ulitu fihi, mimi nimezaliwa ndani yake. Sasa nauliza, alizaliwa asubuhi saa 4 au dhuha ile, adhuhuri au alasiri? Alizaliwa saa ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani ajua? Nani ajua? Sasa kwani kazaliwa mchana wote? Na wauliza swali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mchana wote, kutoka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama jua, Mtume azaliwa tu. Si mngefunga ule wakati ambao ukazaliwa?
Hamjanielewa bado. Wafunga Jumatatu kwa kuwa ndio siku ambayo Mtume swalla salam akazaliwa. Kazaliwa saa ngapi? Sasa mfunge saa ile ile aliyozaliwa Mtume swalla salam, alafu basi vishe. Na ili watu, na ndio maana kwamba wale watu waliokuwa Arafa wale, kama kweli nyinyi mnataka kuwafikia na watu wa Arafa, fungeni kuanzia pale pale Arafa inapoanza pale. Watu wakisimama baada ya zawali, basi na nyinyi anzeni kufunga pale. Ndio maneno ya Umedidi haya. Hoja ya vipi sasa? Hoja ya vipi? Kwa hiyo tumekuwa naye kawaida tu ili mfahamu kwamba hapa hapana hoja, maneno tu mtu ameamua kuyasema. Lakini kielimu hasa wanawachuoni kwanza pia afahamu jambo hili, na ndio ile alikuwa akizungumza kwa akipigia kwamba hawa mawahabi wana tashaddud, wao msimamo wao tu ndio msimamo wa haki, msimamo mmoja, mambo ya khilafu. Sasa wewe kwani hujui katika suala la hili kwamba kuna khilafu, wakati gani watu watasimama, wataanza kusimama Arafa? Arafa yaanza saa ngapi? Wewe hujui kwamba kuna khilafu? Tajua jamahiri ahlul ilmi wanaeleza kwamba kisimamo cha Arafa kinaanza baada zawali. Jumhur ahli ilmi wanaeleza hivyo kwa sababu ndicho kitendo alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alisimama baada zawali kama ilivyokuja katika ile hadithi ndefu ya Jabir, hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, ambayo inaelezea wasifu wa hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliingia Arafa baada zawali. Lakini kauli Hanabila, al-Imam Ahmad na wengineo, wao wanaona kwamba Arafa kama anavyosema katika labda nitaje vitabu vipesi vipesi anaweza kuvipata, Sahihu Fiqh Sunna, sipatikana ile. Nyinyi wanafunzi mnayo Sahihu Fiqh Sunna, hebu irejeeni katika mlango huu. Wanaeleza wazi kwamba wadhahaba al-Imam Ahmad rahimahullah ila anna waqta al-wuqufi yabda'u min fajri yawmi Arafa. Ameelekea al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala kwamba wakati wa kusimama Arafa unaanza tangu alfajiri ya siku ya Arafa. Wa hujjatuhu hadithu Urwa bin Mudharris, na hoja yake ni hadithi ya Urwa ibn Mudharris radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama qala, amesema, man shahida salatana hadhihi, yeyote atakayehudhuria kwenye swala yetu hii, wa waqafa ma'ana hatta yadfa'a, na akasimama pamoja na sisi Arafa mpaka akaondoka. Waqad waqafa bi Arafa, na hali ya kuwa amesimama Arafa kabla dhalika laylan au nahara, amesimama kabla ya hapo usiku au mchana. Faqad tamma hajjuhu, basi hakika mtu huyo imetimia hija yake. Wa qadha nafathuhu, na ameshachangua, umechanguka ule uchafu wake, umechanguka, umeondoka ule uchafu wake, kwa maana hija yake imetimia. Wakatoa ushahidi, hadithi hii ni sahihi, ametaja Imam Abu Daudi na wengineo, na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika Al-Irwa ameisahihisha. Wanaeleza kwamba wanawachuoni wanatoa ushahidi katika hadithi hii, wanasema alipotaja hapa lailan au nahara, kwamba usiku au mchana, usiku unaisha kwa kuchomoza alfajiri na mchana unaanza kwa kuchomoza kwa alfajiri. Yani ule wakati somo inapoanza ndio tayari mchana umechomoza pale, kwa siku tayari imeshaanza. So, hapa panazalika masala mengi, lakini moja katika masala hayo, je, mtu atakapopita Arafa katika muda huo wa kabla zawali akasimama kisha akaondoka Arafa kabla ya ghurubi shamsi au kabla zawali, madha alayhi? Hal tamma hajjuhu? Kwa kauli hao wanasema naam, tamma hajjuhu wa alayhi dam, atalazimu kuchinja mnyama. Wale wanaosema hapana, wukufu bi Arafa inaanza baada zawal kwa sababu ya kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akija kabla zawali hija yake haijatimia na atarudi kufanya ibada ya umra tu, kisha atakuja kuhiji mwakani. Lakini kauli ya kusema kwamba kisimamo cha Arafa chaanza baada alfajr iko, kwa Kwa hiyo kama ishkali iko hapo, vipi? Watu wasimama Arafa kabla baada zawali, sasa yeye itakuwaje aanze huko alfajiri? Basi hoja yake ndio hii. Kwa hiyo hakuna hoja za msingi anazozungumza na wala hoja zake hazina uzito wote katika mlango huu. Ama kusema kwamba watalipwaje kikiwa hicho wanachokifungia kijaanza kufanya kazi. Tukianza kufunga sisi baada alfajiri mubashara, alfajiri ya pili imeingia, tukafunga sisi siku ya Jumatatu, kile tunachokifungia kimeshaanza. Lakini tutakujua Mtume swalla salama kazaliwa lini, wakati gani, saa ngapi kazaliwa Mtume? Nani anajua? Atajibu Muhammad Idi, tumwache nayo. Sawa. Kadhalika katika Al-Bassam katika Tawdihul Ahkam juzu ya 4 158 ukurasa ameeleza maneno kama haya, asema ma yu'khadhu min alhadith. Alipotaja hadithi ya Urwa bin Mudarris katika Bulughul Marami akawa anaisherehesha ma yu'khadhu min alhadith, akataja masala haya, asema istadalla bihi alhanabila ala anna waqta alwuquf bi'arafa yadkhulu min fajri yawm at-tasi'i. Hivi anavyosema. Sasa kama ataendelea kuminyana shauri yake. Jambo jingine akasema saumu inahitaji tarehe, nayo ni mwezi 9 ya mfunguo 3. Na kila ukifungua vitabu hukuti kitabu kinachosema saumu ya Arafa ni pale utakapowaona mahujaji wamesimama. Vitabu hivi havisemi hivyo, vitabu vinasema saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3.
Lakini kuna yule mwingine yeye anasema kwamba kwa utafiti wake ni kwamba wanawachuoni wengi wamesema saumu hii imewekwa kwa ajili ya kisimamo, kwa hiyo tuwaunge mkono wale kule. Kila wakati nimekuwa mimi nikiuliza mtu kusema maneno ya kisheria uyatafakari kwanza, kwamba wanawachuoni wengi wanasema kule. Wanawachuoni wengi wapi? Kwa sababu saumu ile inahitaji tarehe. Kwa mujibu wa fiqh al-manhaji, wakielezea habari ya saumu ya Arafa, sasa huwa tasiu Dhulhijja, na hiyo saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfungo 3. Saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfungo 3. Kila ukifungua vitabu hukuti kitabu kinachosema saumu ya Arafa ni pale utakapoona mahujaji wamesimama. Vitabu havisemi hivyo ndugu zangu. Vitabu vinasema saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Na mwezi 9 mfunguo 3 utaupata kwa kuangalia mfunguo pili umemalizikaje.
Kweli vitabu vyasema hivyo, lakini pia vyasema kwamba Arafa ni siku watu watakaosimama Arafa. Mbona hiyo waikataa? Na hadithi iko na vitabu vya ilmu vyaeleza yaumu Arafata al-yaumu alladhi yu'arrifu an-nasu fihi, siku ya Arafa ni siku ambayo watu watasimama katika Arafa katika siku hiyo. Hii nayo haiko kwenye vitabu, ipo katika vitabu. Hadithi hii imekuja mursala, ameitaja al-Imamu Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, ameisahihisha katika Sahihul Jami' nambari 4224, akasema sahihun, lakini akataja pale Ash-Shafi'i kisha ha qaf, yani Al-Bayhaqi an Ata'in mursala. Lakini ipo kwenye vitabu vya fiqh inatajwa, na ndio maana mwenye Al-Mughni akaitaja, yani Mughni al-Muhtaj Al-Khatib Ash-Sharbini ameitaja, na wengine wengi katika wanawachuoni wanaitaja kwamba Arafa ni ile siku watu watakaosimama Arafa. Hiyo kauli ipo. Siku watakaosimama Arafa ni lini? Mwezi 9. Tulikubali hilo. Wa wapi? Sasa hapo ndio kwenye mtihani. Mwezi 9 wa wapi? Mnanielewa? Mwezi 9 huo ni wa wapi? Kwa hiyo itakuwa ni mwezi 9. Sasa mathalan, je, mwezi 9 ni lazima mwezi 9 itokee? Kwa maana kwamba kusimama mwezi 9 ni sharti ya kusiki kwa hija. Hapa nataka nisimame tena kidogo, kwa sababu wanataja pia nyakati za swala, kwamba angalia nyakati za swala, sisi hatuzifuati nyakati za Maka, pengine wao adhuhuri yao ikaingia saa 6 na dakika 10 na dakika 20 adhuhuri imeingia na wakaswali, sisi kwetu bado. Kwa hiyo kila watu na nyakati zao. Hivyo ni kweli kila watu wataangalia nyakati zao katika swala. Hutaangalia nyakati au wakati wa mji fulani ndio uswali.
Wakati hauangaliwi hivyo. Tunaelewana? Wakati wa swala utaingia, kila watu utakapofika ule wakati wao uliopangwa wataswali. Mimi swali langu nauliza, je, sasa mathalan mimi niko hapa Tanzania nikaswali adhuhuri au nikaswali magharibi, ndio swali iko wazi zaidi, nikaswali magharibi dakika 5 kabla jua kuzama. Nisikilizeni kwa makini. Nikaswali swala ya magharibi kabla jua halijazama kwa dakika 5. Allahu akbar, niko ndani ya jua, kumbe bado halijazama. Hilo ndio linakwenda sasa. Baada ya dakika 5 ndio jua linatua. Je, swala yangu ni sahihi? Wale wadogo katika wanafunzi wenye kusoma sasa wanaosoma Ghaya, Al-Muqaddimatu al-Hadramiyya au kama Manhaju Salikin na vitabu vingine, wote watakujibu, watasema kwamba swala yako itakuwa ni batila, haiwezi, haitasihi, na ni wajibu, ni lazima uirudie kwa sababu haijatosheleza. Na hiyo ndio sawa, kwa sababu umeswali nje ya wakati. Tena si umekusudia, ulidhania wewe, umedhania kwamba wakati tayari ushafika, kumbe bado. Watu wa salamu wana jua lile ndo lazama, kumbe bado. Waambiwa rudia, huna swala wewe. Sasa hapa natengeneza swali, narudisha kwake. Kwa nini Arafa uambiwe ukikosea tarehe, badala ya kusimama tarehe 9 ukasimama 8, au badala ya kusimama 9 ukasimama 10, kwa sababu umekosea tarehe, waambiwa imetosha? Mnanielewa? Nadhani pia Abu Hija atakuwa amenielewa. Hivi ndivyo wanawachuoni wanavyoeleza. Yeye akaja akaviringa viringa pale. Kwa nini kusema tarehe 3? Kwa nini haikusema tarehe 12? Imesemwa 8 au 10. Kuna kitu kimelengwa hapo. Kitu gani? Tarehe 9.
Nukta ya tatu, unasema nini sasa juu ya mwezi 8 na mwezi 10? Mbona husemi mwezi 3 na mwezi 15? Kuna lile suala la kwamba watu wakiibuka pale Arafa, hiyo ndio siku ya Arafa. Wakiibuka pale Arafa, hiyo ndio siku ya Arafa. Ni sawa sawa iwe tasi au al-ashir. Jiulize, kwa nini yule shekhe hakusema ni sawa sawa mwezi 3 au mwezi 14 au mwezi 2 au mwezi 5? Mbona kakutajia 9 na 10? Wewe hujui kwamba huyo anakuelewesha wewe kwamba Arafa mwezi 9.
Haya sawa, kinachokusudiwa ni tarehe 9. Lakini mimi nimesimama au mahujaji wamesimama Arafa tarehe 8, yaambiwa imetosha. Vipi mimi ni swali magharibi kabla ya kuzama jua, si kwa siku nzima, si kwa masaa 10, dakika 5 tu natoa salamu, jua hilo ndo laishia sasa, naambiwa bado, rudia. Pana kitu gani hapo? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini kule tusirudie?